Habari, jina langu ni Pius Justus, mkurugenzi wa PJ Projects, suluhisho la mjasiriamali. Karibu katika chaneli yetu hii siku ya leo, na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kingine kipya kabisa. Asante, karibu sana.
Habari ya wakati huu, na mimi naendelea vizuri kabisa. Jina langu ni Pius Justus. Karibu katika kipindi chetu cha siku ya leo, na leo hii tutakwenda kuangalia au kujibu baadhi ya maswali ya watu ambao wamekuwa wakiuliza kila siku, hasa hasa wale watu ambao walinunua kitabu chetu cha jinsi ya kutengeneza hand sanitizer. Wamekuweza kuuliza maswali kadhaa, lakini swali moja kubwa ambalo natakiwa nilijibu hapa na wote waweze kufaidika, kwa sababu inawezekana kabisa kuna watu wengine wana maswali ya namna hiyo lakini hawajapata nafasi ya kuweza kuuliza. Kwa hiyo siku ya leo nitajibu swali ambalo linaelezea au linauliza kwamba ni faida gani mtu anaweza kupata kutengeneza hand sanitizer. Naamini kabisa kama umekuwa mfuatiliaji wa channel yetu hii, tumeweza kuonyesha au kuweza kurekodi video za jinsi ya kutengeneza hand sanitizer na ziko katika channel yetu hii. Kama hujaona video hizo, nimeweka link kwenye description hapo, unaweza kaangalia zile video ambazo zinaonyesha ni jinsi gani ya kuweza kutengeneza hand sanitizer ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia materials ambayo yanapatikana. Kama uko katika sehemu ambayo hayapatikani material hayo, usijali kabisa, nipo hapo kwa ajili yako na nitaweza kusaidia jinsi ya kuweza kupata materials hayo. So tuna alcohol, tuna hydrogen peroxide, tuna glycerin, tuna aloe vera gel. Hivyo tunaweza kuvipata kupitia sisi, na pia unaweza kupata packaging pia za bidhaa hizi. So tuende moja kwa moja katika somo letu siku ya leo. Nimeweza kuweka hesabu hapa. Nitaweza kukuelezea ni hesabu gani ambazo unaweza ukazitumia kama mtaji, lakini pia na faida utakayopata kwa kutengeneza hand sanitizer. Tunajua kabisa hand sanitizer ni bidhaa au ni disinfectant fulani ambayo inatumika kuweza kusafishia au kuweza kuweka mikono yako salama kabisa, kujikinga na maambukizi ya virusi vya aina mbalimbali. Of course tuna virusi vya aina mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu, lakini kutokana na mlipuko wa ugonjwa huu wa corona virus au COVID-19 duniani, tumeshauriwa na mashirika mbalimbali ya kiafya kwamba tuweze kutumia kunawa mikono yetu kila mara kwa kutumia sabuni hasa na maji yanayotiririka, lakini pia pale ambapo tunakuwa tunakosa maji basi tutumie hand sanitizer. Hand sanitizer ni nzuri kwa sababu inalinda afya yako au inalinda mikono yako kutokana na maambukizi ya bakteria na virusi vya aina yoyote ile. Tuna hand sanitizer kama hii ambayo nimetengeneza mimi mwenyewe kutumia formula ambayo nimezielekeza kwenye video zangu ambazo zinapatikana katika channel yetu hii. Hii hand sanitizer ni nzuri kabisa, inaweza kulinda mikono yako kwa sababu ina alcohol ndani yake ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kulinda ngozi yako, lakini pia kukulinda kutokana na maambukizi ya virusi vya aina mbalimbali. Lakini pia ndani ya hii kuna glycerin ambayo inasaidia wewe kuweka mikono yako iwe imelainika kabisa na isiweze kukauka, kwa sababu alcohol sifa yake moja ni kukausha. Kwa hiyo unapokausha, inapokuwa na alcohol peke yake, ukikausha mikono yako inakuwa inapauka. Kwa unapoweka glycerin ndani yake inakusaidia wewe kuweza kulainisha mikono yako na kubaki katika muonekano mzuri. Kwa tutakwenda moja kwa moja. Tumesema material yapo mengi ya kuweza kutengeneza hand sanitizer, lakini leo hii nitakuweza kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kutumia material rahisi kabisa na ambayo ataweza kusaidia wewe kuweza kutengeneza hand sanitizer. Na faida ambayo utakaweza kuipata nitaweza kukuelekeza na kukuonyesha hapa. Lakini tuna aina mbalimbali ya materials ambayo yanatumika, especially tuna IPA alcohol, lakini pia tuna ethanol alcohol. Either of the two unaweza kutumia moja wapo kuweza kutengeneza hand sanitizer yako. Lakini pia tuna hydrogen peroxide, lakini tuna glycerin na aloe vera gel. Haya material yote yanapatikana, na kama hautaweza kuyapata basi tutakusaidia kuyapata. Lakini pia zile package nzuri kabisa kwa ajili ya hand sanitizer tunazo, kama unaziona hapo kwenye screen hizo. Tunazo ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kupaki na kuweza kuingia sokoni. Lakini pia mwisho wa video hii nitakuonyesha fursa ambayo unaweza ukaipata katika bidhaa hii ya hand sanitizer. Huhitaji kutengeneza hand sanitizer, huhitaji kutafuta materials. Sisi tumetengeneza kabisa hand sanitizer tayari ambazo zina viwango vikubwa vya kimataifa ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kufanya biashara. Kwa hiyo unaweza ukaamua sasa kuweza kufanya biashara bila ya wewe kushiriki kutengeneza hand sanitizer. Nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya mwishoni mwa video hii. Tuweze kwenda sasa kuangalia moja kwa moja. So kitu cha kwanza kabisa kwamba uzalishaji wa lita 5, tutatumia sample ya lita 5, kwamba unapokuwa unazalisha lita 5 ya hand sanitizer utatumia kiasi gani, lakini pia utauza kiasi gani na utapata faida kiasi gani. Kwa lita 5 Za hand sanitizer, maana lita 5 ina mils 5,000 kwa sababu lita moja inakuwa na mils 1,000. Kwa hiyo kwa lita 5 na mils 5,000. Kwa katika lita 5 hiyo za mils 5,000 utatumia materials ya kiasi gani ili uweze kutengeneza hand sanitizer ya mils 5,000 au ya lita 5? Kwa hiyo katika uzalishaji wako utaweza kutumia gharama ya shilingi 85,200. Maanake hiyo utajumlisha alcohol, utajumlisha hydrogen peroxide, utajumlisha na glycerin, lakini pia na aloe vera gel, na ambayo kabisa hii ni sanitizer ambayo inakubalika kimataifa. Lakini pia utahitaji package ya mils 60 60, hasa hasa zile ndogo ndogo ambazo ni rahisi mtu kutembea nayo mfukoni, kama hii. Kwa unaweza kuwa na ukatengeneza package ya mils 60. Haijalishi unatumia kipimo cha namna gani, unaweza ukatumia mils 200, mils 300, ni wewe mwenyewe sasa. Lakini sisi tutaweza kuzungumzia kuhusu package ya mils kuanzia 60. Lakini pia lazima utakuwa na lebo yako ambayo itakutambulisha wewe na logo yako kwenye package yako. Lakini pia tutaweza kuangalia jumla kiasi ambacho tunakipata katika hand sanitizer hii. Kwa hiyo uzalishaji wa hand sanitizer nimesema kwamba utatumia shilingi 85,000 kwa ajili ya kununua materials hayo, lakini pia katika package kumbuka tunazungumzia lita 5. Lita 5 katika package zetu za miezi 60, katika lita 5 utapata zile chupa za miezi 60 utapata chupa 85. Kwa gharama ya chupa 85 maana yake itakuwa ni sawa na shilingi 24,650 mpaka 25,000. Hiyo ni gharama package, lakini pia lebo, mtu akuweza kudesignia lebo nini na kila kitu itakugharimu shilingi 20,000. Ukipiga jumla ya zote gharama ya materials, lakini pia gharama ya package na lebo itakuletea gharama ya shilingi 129,850. Kumbuka huu ni uzalishaji wa lita 5. Sasa unaenda kupataje faida baada ya mauzo? Kwa unapofanya mauzo, manake chupa ile ndogo ya miezi 60 ambazo zinapatikana chupa 85 ndani ya lita 5 ya hand sanitizer, that means mils 5,000, ukigawanya pale kwa mils 60 unapata chupa 85. Kwa kila chupa ya mils 60 kwa bei ambayo nielekeze ni shilingi 3,500. Kwa unapopiga shilingi 3,500, 3,500 mara chupa 85 utapata shilingi 297,500. Kwa hiyo ndio ndo mapato ya mauzo ya lita 5 kwa 297,500. Kwa tutatoa matumizi yetu ambayo tulinunua materials, tukanunua package, tukafanya labeling, tukapata jumla ya 129,850. Kwa ukitoa kwenye hii ambayo tumepata shilingi 129,850, ukitoa utapata faida net profit ya 167,650 katika lita 5. Kumbuka umetumia materials ya shilingi 129,850, unakuja kupata shilingi 297,500, ambao ukitoa matumizi yake unapata faida ya shilingi 167,650. So just imagine kwa lita 5 tu unapata faida ya shilingi 100,000 na zaidi. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo hayo ndio mauzo ambayo unaweza kupata baada ya kutengeneza hand sanitizer kwa kutumia mtaji wa shilingi 129,000. Lakini sasa ukitaka kutengeneza lita 20, that means utazidisha mara tano, mara 4, I mean, kwa lita 5 mara 4 utapata lita 20. Kwa utazidisha mapato yako kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukizidisha hii shilingi 167,000 kama faida kwa lita 5, unaweza ukazidisha sasa mara 4 ili uweze kupata faida ya lita 20. Kwa utapata shilingi 670,600. 670,600. Kumbuka hii bei tunaizungumzia hapa ni ile bei ambayo imeelekezwa, ambayo hutakwalwa na serikali, hutakwalwa na manispaa wala nini. Kwa ni bei ambayo ni reasonable kabisa na utaweza kupata faida nzuri. So wakati unasaidia wengine kutatua matatizo yao, lakini pia na wewe unatengeneza kipato. Hivyo ndivyo ambavyo biashara zinavyokwenda. Lakini sasa nikupe labda fursa nyingine. Kama wewe unaona labda ni kazi kutengeneza hand sanitizer, kupata materials, tukutumie materials huko uliko, basi tunakupa fursa ya wewe sasa kuweza kununua hand sanitizer Kwa kiwango kikubwa ambazo iko tayari. Kwa cha msingi zaidi ni kununua lita 5. Kwa mfano kama lita 5 hii ukinunua kwetu sisi tutakuuzia kwa shilingi 120,000. Kwa hiyo lita 5 utakapoinunua utatoa mizi 60 60 chupa 85 kama nilivyokuonyesha mwanzo kabisa, lakini package itakuwa ni ile, tutaweza kukuuzia pia na package ambayo package yako itakuwa imewekewa lebo ambayo utahitaji wewe. Tutakuwekea lebo yako pale ya biashara yako, lakini pia utaweza kutumiwa hiyo hand sanitizer lita 5 labda lita 10 lita 20 ikiwa na vile vifungashio vyake kabisa kwa shilingi 24,650 kwa vifungashio 85. Kama utarejea zaidi maana yake tutazidisha zaidi, lakini pia lebo tutakutengenezea lebo kwa shilingi 20,000 kuwekea lebo kwenye zile package zako. Kwa hiyo gharama ya lita 5 itakukosti shilingi 164,650. Sasa wewe utakuwa hujafanya kazi yoyote ile, hujachanganya materials, hujaanza kutafuta ratio, hujaanza kutafuta ile asilimia ya hand sanitizer ndio utakayokuwa. Kwa kazi itakuwa imeshafanyika tayari. Wewe ni wewe kuchukua tu kuagiza hii hand sanitizer pamoja na package zake. Kwa hiyo cha kazi ya kufanya wewe ni kuingia sokoni moja kwa moja kuweza kuuza zile hand sanitizer. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshanunua, basi faida gani utapata? Ukishauza utapata faida ambayo ni shilingi ukitoa kwa sababu utakuwa umenunua kwa shilingi 164,650 kwa lita 5 kutoka kwetu, yani jumla ikiwemo na materials, ikiwemo na package, lakini pia na lebo, itakuja shilingi 164,000 kwa sababu lita 5 peke yake ya hand sanitizer ni shilingi 120,000 ukinunua kutoka kwetu. Kama unavyoona, ukinunua hiyo itaweza kusaidia wewe kuweza kupata faida bila wewe kufanya kazi ya aina yoyote ile. Kwa hiyo faida yako utapata shilingi 85,000 zidisha mara 3,500 kwa ile chupa ya miezi 60 utapata 297,500. Ukitoa matumizi yako ya 164,650 utapata faida ya shilingi 132,850 bila kufanya kazi ya aina yoyote ile. So fursa kubwa sana hiyo ndugu yangu. Kwa ukizidisha kwa lita 20 132,850 mara 4, kwa sababu lita 5 zinakuwa 4 ndani ya lita 20, utapata shilingi 531,400 kama profit kwenye lita 20. Kwa ni biashara nzuri sana kwa wale ambao wanaishi katika maeneo ya mikusanyiko mikubwa, Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, wapi ambapo kuna mkusanyiko wa watu mikubwa zaidi, watu kuna demand kubwa sana hivi vitu, unaweza ukauza bidhaa hii ndani ya muda mfupi ukamaliza na ukaagiza mzigo mwingine. Itakusaidia sana sana. Kwa hii ni fursa ambayo kwa wale ambao hawahitaji usumbufu wa kuweza kutengeneza vitu kama hivyo, mara uongeze package ufanye, no, tunakutumia kitu kikiwa tayari kabisa, ni wewe kuingia sokoni na kuuza. Kwa utachukua ile lita 5, utaanza kuweka kwenye vifungashio vyako, utaweka lebo yako, utaingia sokoni wewe kama wewe kwa brand yako, huku sisi tukiwa tumekutengenezea, tumefanya balancing ya kila kitu. Kwa hiyo sasa kama utahitaji sasa kuweza kufanya biashara namna hiyo, wasiliana na sisi sasa hivi. Kwa sababu demand sasa hivi ni kubwa, materials yanaenda kwa kasi sana, lakini pia biashara hii inafanyika kwa kasi sana. Unaweza ukaagiza kesho ukakuta bidhaa imeisha. Kwa hiyo jitahidi sana wasiliana na sisi kuanzia leo kwa namba hizi hapo ambazo tunaziona hapo chini, lakini pia kwenye description hapa nimeweka namba zetu, tuandikie WhatsApp au piga namba pale utaweza kupata. Lakini kama unataka kupata materials utengeneze wewe mwenyewe, it's okay. Sisi tunaweza kukuuzia materials na kukutumia popote pale. Piga namba hiyo hiyo, ulizia materials, tuambie uko wapi, tunaweza kukufungashia na kukutumia popote pale. Bahati nzuri sasa hivi Tanzania kila sehemu inafikika, kwa hiyo unaweza ukapata material haya na ukafanya biashara kwa uhuru kabisa. Kwa karibu sana upate fursa hii ya kutengeneza hand sanitizer, lakini pia kama utahitaji mafunzo zaidi, tuna kitabu hicho hapo kama unavyokiona. Hicho kitabu kinaelekeza formula zaidi ya 3 ya jinsi ya kutengeneza hand sanitizer. Ni soft copy, tutakutumia kupitia email yako au WhatsApp yako. Kwa tuandikie pia kwa namba yetu hiyo kama unahitaji kitabu, na tutaweza kutumia kitabu hicho moja kwa moja kwenye WhatsApp yako. So asante sana kwa kunisikiza siku ya leo. Naamini kabisa umejifunza kitu, naamini utachukua hatua haraka sana. Muda wa kufanya biashara hii ni sasa hivi, kwa sababu biashara hii ni ya msimu kama unavyojua. Baadaye gonjwa hili litaisha na watu tutaendelea kuishi kama kawaida. Kumbuka watu tumekaa nyumbani sasa hivi, biashara haziendi ambazo unaweza ukafanya zingine, labda umezuiwa, lakini hii biashara unaweza ukaifanya ukiwa nyumbani kwako, ukitembea katika matembezi yako ya hapa na pale, unaweza ukauza zile, lakini pia unaweza ukaajiri watu wakaweza kufanya kusambaza mtaani, ukapata faida kubwa sana. Kwa hiyo changamkia fursa hii leo, usisubiri kesho, kwa sababu kusubiri kesho utaweza kujua kesho kutatokea nini. Kwa hiyo niwatakie Mapumziko mema nyumbani, msitembee bila sababu, kwa sababu ugonjwa hili ni hatari sana, linaisumbua sana dunia. Tuwasaidie basi wenzetu ambao hawawezi kupata access ya vitu, waweze kupata basi kwa gharama nafuu kama hiyo, na waweze kujikinga na maambukizi ya COVID-19. So asanteni sana. Kama una swali lolote unaweza kaandika comment hapo chini na sisi tutaweza kukujibu haraka iwezekanavyo. Kama unahitaji mafunzo, kitabu chetu hicho hapo, lakini pia kuna video tunaweza kukutumia pia kupitia WhatsApp yako ukajifunza jinsi ya kuweza kutengeneza hand sanitizer. Nikutakie siku njema. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus wa PJ Project. Asante, siku njema.